Sisi tunashukuru kwamba PPRA wametengeneza mfumo mpya unaoanza Septemba, baada ya Septemba 30, kwamba Oktoba mosi mfumo huu utakuwa unaanza kufanya kazi. Lakini kati ya mambo ambayo yametushangaza ni kwamba wakati serikali ilikuwa inasafisha mfumo wake, kulikuwepo wafanyakazi hewa wengi tu, zaidi ya 60,000 hivi watu waliondolewa kwenye mfumo wa utumishi wa umma. Lakini kumbe kuna mpaka kampuni hewa, lakini kumbe kuna tini hewa, kwamba Nest sasa imeweza kubaini kampuni zaidi ya 1200 ambazo zipo mtaani zinafanya biashara lakini hazipo BRELA, hazijasajiliwa. Na ilikuwa si rahisi sana mpaka uwe na mfumo kama huu unaoweza kubaini kwamba kampuni fulani hailipi kodi kwa sababu ile kampuni mwenye nayo ametumia tini yake binafsi ndiye anayopatia tax clearance, lakini tini ya kampuni haitumii. Kwa hiyo watu wanaona yeye ndiye anapewa tax clearance, anafanya biashara, anakwepa kodi. Hili ni jambo ambalo ni wanastahili pongezi PPRA kwa kulibaini, lakini pia kwa kurahisisha ununuzi na kuwapa upendeleo wa Tanzania, kwamba kama ilivyorekebishwa na Bunge kifungu cha 10 sasa kinatoa fursa ya kupendelea kampuni za wazawa, kwamba kila mradi utakaofanya, kila taasisi itakayonunua, iwe halmashauri, iwe wizara, iwe mamlaka yoyote ya serikali, lazima inunue kwa wazawa. Na mbali zaidi tulipokwenda sasa, tumeiga nadhani mfumo wa China ambao hata kama kampuni yetu haina uwezo mkubwa sana wa kufanya mradi fulani, lakini inaweza kutafuta mjenzi kutoka nje ya nchi ikamwajiri kama kibarua, basi yenyewe italipwa kama kampuni kutoka Tanzania, alafu ile kampuni kutoka nje italipwa kama kibarua na Mtanzania, kwa maana zile fedha zibaki kwenye akaunti za Tanzania. Haya ni mageuzi makubwa sana, haya ni mabadiliko makubwa sana yanatokea katika chini ya uongozi wa sasa. Na mara kadhaa tumemsikia Rais Samia akisema kwamba tubadili mifumo, tuhakikishe mifumo inazungumza, tuwe na mifumo michache. Na Nest ambayo inaanza kazi tarehe 1 rasmi Oktoba, tunaona kwamba inakuja na utaratibu ambao mifumo yote itazungumza. Hutokuwa na sababu ya kupeleka makaratasi, utaweza kuonekana sehemu fulani kwamba wewe una NIDA, una kitambulisho cha taifa, una leseni ya biashara. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli ni mageuzi makubwa sana yatakayosaidia nchi yetu kupiga hatua kubwa, lakini pia kujenga utajiri kwa Watanzania.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.